Okay. Kwa majina naitwa Dr. Omondi Ogada, mimi ni mkaaji wa Nakuru. Nimewahi kuwania Senate katika hii county kwa tikiti ya ODM, na tangu uanzilishi wa ODM nimekuwa mwanachama ya ODM. Mimi ni life member ya ODM, na Nakuru chama ya ODM tunakuwa na changamoto kila wakati wowote uchaguzi ukiitwa, kuna wengine wanakaa kwa hoteli wanatengeneza list, kuna wale wanakaa wanachaguana, na wale wanakaa kwa hoteli wanakimbia ODM headquarters wanajipendekeza. Hakuna siku Nakuru ODM imekuwa na uchaguzi ile tutasema ni sawa na ikakosa kuwa na list mbili kutoka ground. Sasa mimi niliona nataka kuwa nijiingize ndani kama mwanachama life member, niingie kati uchaguzi ufanyike vile inatakikana. Kile kilinikera ni ya kwamba kuna watu walipewa hiyo nafasi, jukumu ya kuendeleza uchaguzi. Ubaya ni hii, walipewa hizo fedha na kila kitu, facilitation ya kufanya hiyo jambo. Hao wenyewe the commissioners asubuhi ya leo na usiku jana ndio wana recruit wale watakuja kusimamia uchaguzi. Walichagua wale watu hata wajui wanakuja kufanya nini. Alafu tulipopika mahali ma polling stations tukakuta hizo mahala yote zimefungwa. Hao wa hizo vituo hawakukuwa na habari kuna uchaguzi ile inaenda itafanywa hapo kwa hiyo polling station. Tukangojea ikafika, tulikuja saa 3, ikangojea mpaka saa 6:30, tukaanza kuitana headquarters kuuliza ni nini inaendelea mbele na kwa nini watu wanakaa kwa mahoteli wakitengeneza list na wanachama wako mashinani wakingojea uchaguzi. Hao hiyo ni kusema mwisho ya leo watatuma hizo list yao waseme yeye uchaguzi iliendelea mbele. Sasa tuliamua kuanzia saa 7 tulifanya network county mzima, tukaitana tukasema wale wako hapo wafanye uchaguzi, watengeneze list kwa hiyo kituo, na hizo list tupeleke National Election Board direct. Sasa commissioners kama wanataka wafuatilie hiyo list ya wananchi wale walichagua, na kama wale wa National Headquarters Election Board waamue kama ni list ya wananchi wanataka kuitumia ama wataitumia ile list watu walikaa kwa mahoteli na wakatuma Nairobi. Hiyo ndiyo jambo ile inatukera. Sisi tunataka chama iwe vibrant. Hii chama yetu Raila Amolo Odinga amekaa sijui amefanya nini hii chama iwe isimame, lakini watu mashinani wanamwangusha. Sasa hapa Nakuru tumesema enough is enough. Hatutakuwa na list mbili, tutakuwa na moja. Na ile moja tutakuwa naye ni ile kutoka mashinani. Sasa sisi tutachukua hii jukumu na tumechukua tayari zile list ya uchaguzi zile tumefanya nje ya hizi vituo, maana vituo zote zilikuwa zimefungwa, hakuna ile ilikuwa wazi, hakuna wale walikuwa najua tunakuja kufanya. Tumefanya hata vile vile, tuna hata hii press conference tunafanya nje ya gate ya Mama Ngina Primary School, na hiyo ndio ile kitu inatukera. Watu walipewa pesa walipe, watu walipewa pesa wa recruit watu, hawakufanya. Wale presiding officers wachache walikuja, hawakujua tunafanya election ya nini, ya polling station, ya county, ya ward. Wengine wanasema mimi nimetumwa hapa kufanya election ya ward. Wengine wanakuja baadaye wanasema tulitumwa ati hii election ya county. Hao wenyewe wajui, hawakufanyiwa briefing, hawakuitwa hapo awali waambiwe shida tunaenda election na election, taratibu ya election itakuwa namna gani. Sasa wale wanaleta shida ni wale commissioners, wale walichaguliwa wasimamie election. Wameona heri ile pesa wamepewa wafanye nayo maneno yao, Wafanye watengeneze list yao vile wanataka, lakini hiyo list yao hata wakituma Nairobi, National Election Board, mnajua hiyo ni yao ya hoteli, lakini yetu ya county, kila mahali Nakuru County tumefanya uchaguzi nje ya polling stations, na hizo list ndio hiyo tumewatumia. Sasa nyinyi muone vile mtafanya. Sisi kwa unyenyekevu tunataka tujenge chama yetu ya ODM. Wakati huu Nakuru MCAs tunataka Nakuru County tuwe hata watu 100, na hiyo itakuwa tu tukifanya transparent ODM elections, maana hiyo ndio ilitucost the other time. Sasa hatuwezi kufanya hiyo mistake tena, na hayo tu iwatoshe. I thank you very much.
Ningeomba utueleze hii election ya leo ilikuwa iwe election ya nini?
Hii election ilikuwa ya polling ODM grassroots election ya ODM officials. Sasa inaanza polling station, alafu inaenda ward, alafu inaenda sub county, alafu county. Sasa ya leo hii ndio siku ya kwanza ya kufanya hii election. Tunajua kitu tukianza kuna kuwa na teething election, but not ile ile unaona watu wamewacha wameenda njia yao ya kufanya maneno yao, wanafanya hiyo list kivyao badala ya kuhusisha wale wenye chama. Wengine watakimbia chama wakifikiri hii chama is not democratic, na chama is fully democratic vile tunajua.
Na viongozi wa chama mmeweza kuwasiliana na wao?
Tumewasiliana nao, tumetuma messages, tuna written messages tumetuma na ile reply wamesema, nao wamesema they are aware and they have also briefed the National Election Board. They are briefed. We have messages which I can show you that they have done that one. Hatulalamiki tu bila sababu, tunalalamika and we decided to take action and the correct action. Grassroots participation. That's what we have done.
Sasa what next from today?
From today, we have already transmitted the list from the county ya polling station. We have already done that one to the National Election Board. So we are telling them the next stage they should use those lists. Ile wananchi wenyewe grassroots election what they have done, they have taken part and they have taken. They should not and they should ignore the one that is made in hotels by a handful of people to serve their own interest. Yes.
Ah, shukran.
Sawa.
Okay. Kwa majina naitwa Mushpoa. Mimi ni kiongozi wa kisiasa katika eneo hii ya Nakuru County. Nakuru County. Leo ilikuwa tufanye uchaguzi ya party. Na hii ni uchaguzi yenye tumekuwa tukiongojea kwa muda mrefu sana, ili tupate kupata viongozi wale wenye wako na akili vizuri, wenye wanaweza endesha hii party ya ODM katika hii county vizuri sana, na tukakuwa tuko prepared ili uchaguzi ikifika tufanye uchaguzi ili iliyo bora, iliyo sawa. Lakini tumekuja kukujua kwamba badala tutafute uongozi mzuri katika chama chetu cha ODM, it's like we were replacing a baboon with the monkeys. The difference is only the tail. O, ama ni vile tu wao wanatembea na nguo na wengine wako uchi. Hakuna uchaguzi imefanyika Nakuru vile tulikuwa tunatarajia. Hakuna mabadiliko tutafanya Nakuru hii kwa chama kama uchaguzi itakuwa ikifanyika vile inafanyika hizi. Sisi tuna demand wale watu wenye wametumwa katika kaunti hii wakuje wasimamia uchaguzi. Walifanya nothing and nothing they did, they did it poorly. Hakukuwa na mahali ya kupiga kura, hakukuwa na polling stations, kila mahali zilikuwa zimefungwa. Tunapata habari kwamba wenye walitumwa na party wanakuwa na mshahara ya party, walikuja wanakaa kwa hoteli kutengeneza list ili watume Nairobi kuwafaidisha. Hiyo tunashtumu na tunaambia head office hivi, kama kuna majina itakuja hapo kwenu yenye imeandikwa na watu wengine yenye sio sisi, we will protest na mtajua ODM Nakuru County bado itakuwa sawa sawa. Tunasema hivi, wale ma election commissioners wenye walitumwa kukuja hapa, mjue hakuna election mlifanya na uchaguzi ilifaa ikuwe kwa polling stations. Wenye walikuja kufanyisha watu election wamekuja wakiwa confused, hata class hawajafunzwa vile election inafanywa na ni wapi watu Wanapiga kura. So hii election ya hapa tunasema hivi itafanyika vile inastahili. Ndio maana ilibidi tukae chini kama wanachama, kama wenye tumependa chama, tufanye uchaguzi kivyetu, kwa sababu wenye walitumwa na party wafanyishe election walikaa kwa hoteli. Tumefanya election na sisi tumeamua vile tumeamua. Kwa hivyo hiyo list yenye inakuja huko sio yetu, na sisi tunakuja na list yetu. Asanteni sana.
Habari zenu. Kwa majina naitwa George Omwembe. Mimi ndio nilikuwa nawania kiti cha Nakuru County Chairmanship. Na mnavyojua ya kwamba leo tulikuwa tuwe na uchaguzi wetu tarehe 27, na uchaguzi ilikuwa inaanza saa 4 kamili. Na ile uchaguzi tulikuwa tunafanya uchaguzi ya polling stations, ambapo ilikuwa ya kwamba sheria ilikuwa ya kwamba kila mtu mwenye anataka kuwa mwanakamati katika polling station lazima alipe shilingi 100. Jambo ambao timu hii unaona hapa watu walilipa shilingi 100 na walikuwa tayari kwa election ya leo. Lakini cha ajabu ni ya kwamba tumekaa hapa mpaka saizi hatujaona presiding officers wale walikuwa wanakuja kutufanyisha uchaguzi. Hatujaona returning officer ambao anasimamia Nakuru Town West. Hatujaona clerks wote ambao walikuwa wawe katika hizi vituo zetu za hapa. Kwa hivyo tumekuwa disappointed, hatujaona, na tunaambiwa ya kwamba kuna wale ambao tunapigana nao katika hii uchaguzi wali hijack ma presiding officers na returning officers, wakakaa nao kwa hoteli eti wanatengeneza list na waseme ya kwamba uchaguzi imefanyika. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba Nakuru uchaguzi haijafanyika. Ile kitu tumesema, ile kitu tumefanya, ilibidi tukae chini tupange vituo zetu zote za polling stations zote, na tumejifanyia, tukachagua mwenye anasimamia na tukajifanyia hiyo uchaguzi, na tuko na ile makaratasi ambao inasimamia Nakuru Town West yote mzima. Kwa hivyo tunasema ya kwamba ile ni jambo mbaya, maana headquarter ilileta wasimamishi, ilileta returning officers, presiding officers waje hapa wasimamie uchaguzi, lakini hawakufanya vile walivyoambiwa wafanye. Kwa hivyo ni jambo la ajabu na ni jambo la aibu sana. Tunasema ya kwamba watu hao washindwe katika jina la Yesu.
Kwa majina naitwa George Andele, aliyekuwa secretary ODM Nakuru Town West. Saa hii ni tulikuwa tunagombania kiti ya committee member katika polling station ya Kaptembwa Primary. Mambo yanataka tukuongea leo ni kuhusu hii maneno ya uchaguzi yenye ilitangazwa na National Election Board. Na venye mnajua katika ODM sheria ilibadilishwa na wakadevolve mambo ya election ikuje kwa county. Ndio walichagua County Election Committee. Na wao watu walikula kiapo tarehe 15 mwezi huu. Kitu cha ajabu ni ile kazi waliambiwa wakuja wafanye, hawajafanya. Leo ukiangalia circular yote ilitolewa na our chairperson Madam Awita, ilikuwa leo tufanye election ya polling station katika Nakuru West. Tuko na polling station 35. Hii polling station 35 hakuna hata moja imefunguliwa. Asubuhi walituambia wamemerge ikuwe polling station kama 5. Yenye penye tuko hapa ni Shabab, ilikuwa Shabab wafanye hapa Mama Ngina. Kaptembwa Ward ifanye pale Heshima Primary. Watu wa London wafanye Moi Primary. Watu wa Barut wafanye Barut Primary. Watu wa Mwariki waende wafanye Mwariki Secondary. Alafu watu wa Kapkures waende wafanye Mogon Secondary. Hii yote haijafanyika. Sisi tunataka kusema hivi. Sheria inakubali chama tukifanya grassroots, kuna sheria mbili. Ya kwanza ni consensus, ya pili ni acclamation. Na ndio usimame kuchaguliwa lazima uwe umelipa 100. Sisi kama watu wenye tulilipa pesa tulikaa chini tukafanya consensus na tulimaliza uchaguzi yetu. So wale wakora wenye wajaamini Chama inaweza haiwezi enda bila hao, wako kwa hoteli wanapanga yao. Sisi tunataka kuambia our national office wametu let down, wale wenye walitupea kama county election board wametuangusha, na hatutakubali chama yetu iende chini. Tuko na haja na hii chama, na Baba Raila Amolo Odinga alisema chama ya ODM amerudishia wananchi. Wananchi ndio hao walikaa chini wakachaguana. So lazima tukubali na tuheshimu maneno ya wananchi. Asanteni.
Kwa Philip Kiini, nilikuwa nimesimama ward hii ya Shababu kama MCA na chama cha ODM mwaka ambayo wa 22 2022, na kulingana na vile ambaye utaratibu ile huko ni lazima katika nini ka chama chochote kile kikitaka kuwa ni chama kimekuwa na manufaa ya kutosha, ni lazima kionekane na mwelekeo mzuri katika uongozi mzuri, na katika uongozi mzuri lazima kuwe na good leaders. Na tumekuwa tukihangaika hapa na pale kwa sababu ya kuwa tunataka tuwe na viongozi wazuri wa kuweza kuongoza katika eneo hili, na katika wale ambao wametumwa kutoka Nairobi waje kufanyisha uchaguzi huu, tumeona ya kwamba kitendo kile ambayo walitenda wakati ule ambaye tulikuwa tunaomba viti ya uongozi, tunaona ni kama kinarudiwa the same, na hiyo ndio ambaye njia ambayo tunataka kupikana naye, tuone viongozi wema na uongozi mzuri umeweza kutawala katika eneo hili. Kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba uongozi ni lazima ambaye kuwe na good leaders, ni lazima wakuwe na good advisors. Kwa hivyo tumeshinda hapa the whole day tukiwa tunangojea tuweze kuwa na uchaguzi, lakini kulingana na vile tumeona mpaka wakati huu katika hii shule ya Mama Ngina tuko hapa, ni kituo ambaye kilikuwa machi, yani katika zingine ziweze uchaguzi iweze kuwa hapa katika tuseme polling station karibu 5 6 zilikuwa sije kupikia kura hapa, na hiyo yote tumengoja watu wakiwa wengi wanangojea hiyo uchaguzi, hakuna presiding officer, hakuna nani. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ni lazima headquarter iweze kuingilia hii jambo, kwa sababu ni jambo mbaya kwa kuweza kuona watu wanakuja hapa wamechukua kuharibu wakati wao na hakuna kitu kinafanyika. Asanteni sana. Thank you.
Wakati ingine kwa majina naitwa Sarawere Malika. Kwa hiyo wakati ingine nilikuwa chair lady constituency Nakuru Town West sub county, lakini wakati huu nilikuwa nataka kiti ya juu kama secretary, lakini sasa leo tulikuwa tumepanga uchaguzi ambapo hukufanyika. Tumehuzunika sana kama hii party ya ODM, kama sisi wamama tumeipigania sana. Tulikuwa tunataka uongozi mzuri, uongozi bora, ili tupate wale viongozi wanaweza kuja kumobilize kuanzia grassroots mpaka tufike kwa county, ambapo uongozi nini uchaguzi chafanyika, polling station zote hazijafungwa. Kama leo tumefika hapa Mama Ngina, hakuna mahali kura imefanyika. Kwa hivyo tunasema hivi, kama sisi wamama tulikuwa tumejitokeza, tumeacha watoto wetu, tumeacha kila kitu kwa ajili ya kupiga kura kwa niaba ya Raila Amolo Odinga. Maana alisema kwamba chama cha ODM amewachia wananchi kutunza. Sasa tunashangaa tutatunzaje bila viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi. Ni hayo tu, na Mungu akawabariki.
Hamjambo, hamjambo wote. Kwa majina naitwa David Wamwamba. Mimi ni mpiga kura Mama Ngina polling station. Nilisikitishwa sana asubuhi kama nimeacha kazi nikakuja hapa asubuhi, tukakaa kwa muda kama masaa 4 tukongojea wapiga kura na wale presiding officers, manake hiyo kupiga kura ilikuwa ianze saa 3 asubuhi, ikichelewa sana ingeanza muda wa saa 4. Lakini kile ambacho ilinisikitisha kwamba viongozi wengine ambao wenye walikuwa wanatarajia wakuje watusaidie ama wakuwe wameshaelimisha wale ambao wenye walikuwa wanakuja kusimamia kura ile ambao tulikuwa tunaenda kupigiwa, hawako wamefanya hivyo. Wameenda kwa ile hoteli zingine, wameenda kwa mikahawa, wamekaa kule kando, wamejitenga, ambapo sisi tumebaki hapa tukiwaongojea. Hata ukiangalia kule nyuma hapa, hii gate imefungwa kutoka asubuhi hadi sasa.
So tuka decide mimi na wenzangu wale ambao tunapenda party na tutaki kuharibu party, tuende kila mahali, manake tunaweza fikiria hapa kwetu ndio kuko na shida na kwingine kunaendelea. So tuliondoka hapa tulienda pale Kaptembwa tukapata hali ni ile ile, tukaenda Moi Primary hali ni ile ile, tukaenda Mogun mahali ilikuwa sawa na hizo zingine. So tunasikitisha sana manake I mean, chama ikitoa pesa inataka itengeneze chama iwe kitu bora kwa wananchi. Hata wale wenye wanatufuata nyuma tuwaoneshe ile uongozi bora, manake wakitufuata, unajua hii maisha hujui ya kesho, utatoka hapo mwingine aingie, lakini ukionyesha uongozi bora itafanya wale wengine pia waige ile tabia. Lakini nasikitisha ile mambo imefanyika leo imewaste watu wengi, because watu wengi waliacha kazi na wamerudi nyumbani bila kupiga kura, na sisi tulifanya ile naweza. Asanteni sana.